Tuanze na habari za kitaifa ambapo tunaelezwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kujali itikadi ya vyama vyao leo wamepokea kwa nderemo na vifijo ugeni wa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete wakati alipoingia bungeni kushuhudia mke wake Salma Kikwete akila kiapo cha uaminifu baada ya kuteuliwa kuwa mbunge. Kuringe Mungi anaarifu zaidi.
Nderemo na vifijo vililipuka kwenye ukumbi wa bunge mara baada ya spika wa bunge Bwana Job Ndugai kumtambulisha kwa wabunge kama mashuhuri aliyokuwa kwenye gallery ya spika.
Na mgeni wetu wa siku ya leo sio mwingine bali ni Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Kwa makofi hayo sana naomba mumpe standing ovation. Pigieni mkiwa mmesimama.
Kufuatia shangwe na vifijo hivyo, Spika Ndugai hakusita kuweka bayana kuwa rais huyo mstaafu atakuwa ni mgeni wa kwanza kupokelewa kwa nguvu kubwa namna hiyo tangu yeye awe mbunge kwa vipindi vinne.
Waheshimiwa wabunge, binafsi mimi ni kipindi cha 4 humu bungeni, sijawahi kuona mgeni amepokelewa kwa kiwango hiki.
Aje ya kusalimia tunakumbuka.
Mapema wakati wa kuanza kwa kikao hicho cha kwanza cha mkutano wa saba wa bunge, wimbo wa taifa ulipigwa na kufuatiwa na dua kama ilivyo ada, kabla ya mbunge wa kuteuliwa Bibi Salma Kikwete kula kiapo cha uaminifu.
Mimi Salma Rashid Kikwete nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.